Kwa imani ya Mkristo. Kukua kwa imani ya Kristo ni wiki ya tatu leo. Tunaendelea kujifunza somo letu, kukua kwa imani ya Mkristo. Shauku ya Mungu ni kuona watoto wake wanakuwa, wanaongezeka kwa kimo, kwa umri, kwa afya na kwa kiwango kile ambacho ndio kusudi la Mungu la kutuita sisi. Mungu hajakuita kwenye maisha yako ili kwamba uendelee kubakia kuwa mchanga kwenye maisha yako. Anatamani ukue, anatamani ukue, uwe na umri katika namna ya kiroho na katika namna ya Mungu, kumjua Mungu, kumfahamu na kumfahamu na kumwelewa na kumtumikia Mungu. Haleluya! Sasa katika namna ya mchakato wa kukua kwa kiroho inategemea na ulaji wa mtu, namna jinsi mtu anavyokula. Kile chakula utakachokula ndicho kitakusaidia kukua kwa imani. Ni sawa na mtoto anavyokuwa, na chakula gani anaweza kula, diet gani anakula. Kwa hiyo kinachoweza kutofautisha kati ya wewe na kitu kingine ni kile chakula ambacho unakula. Sipendi sana kufundisha kukua kwa imani ya Mkristo, tunafundisha ule mchakato unaokusaidia wewe kukua kwa imani yako, na nimefundisha sana nikasema kuna vitu ambavyo Mungu anatupatia. Mfano, ametupa tuishi kwa imani. Nikafundisha nikasema naweza nikaanzia pale juu kidogo kwamba imani inatupa kuziona ahadi tulizonazo, na anaposema nitawakomboa kutoka katika utumwa wao, kitabu cha Kutoka ile sura ya 6 na ule mstari wa 6 anawaambia hizi nitawakomboa. Lakini sisi Mungu anaahidi ukombozi kwa kututoa katika mzigo wa dhambi na katika nila na utumwa. Haleluya! Wale walikuwa katika vifungo vya utumwa katika nchi ya Misri, lakini sisi tulikuwa kwenye vifungo vya dhambi. Haleluya! Sasa Yesu anaahidi kututoa kwenye vifungo hivyo. Kwa imani inatupa kuziona zile ahadi ambazo Mungu ametupatia kwenye maisha yetu. Lakini nikasema tena, imani inatupatia nafasi ambayo sisi hatukuwa nayo, alafu tunapewa ile nafasi kwa sababu tumemwamini Yesu Kristo, na tunapomwamini Yesu Kristo tunaipata ile nafasi ambayo ilikuwa kwenye ahadi ya Mungu katika kitabu cha Mwanzo 22 na ule mstari wa 17 na katika kitabu cha Warumi ile sura 4 na mstari wa 13 na wa 14. Vyote vinazungumza katika namna ya ahadi ambazo sisi tunazipata kama wana wa Mungu. Haleluya. Inazungumzia nafasi yako, nafasi yangu na nafasi yako. Ile Mwanzo 22 na mstari wa 17. Adui zao anatoa ahadi kwamba wazao wa Ibrahim ndio watakaomiliki milango. Kuna malango ya adui, kuna maadui. Adui zetu wako wengi, adui wa imani yetu, adui wa uchumi wako, adui wa afya yako, adui wa Ukristo wako, adui wa huduma yako. Kuna milango ya kila namna. Unapoanza kupambana na mlango huu, ujue kuna mlango mwingine bado hujaufahamu, na kuna effect kwenye maisha yako, na kama hujaufahamu ule mlango unaweza kukutesa sana, lakini ukishaufahamu ule mlango hauwezi kukutesa. Haleluya! Ni sawa na mtu ukamjua tabia yake, pata atakutesa, basi unajitesa mwenyewe. Ukiamua kujitesa, unajiweka kwenye utumwa mwenyewe, kwa sababu umeshakwisha kuijua tabia ya mtu yule. Haina haja ya kuendelea kuteseka kwa sababu umeshamfahamu. Kwani uhuru tunaopata maana yake nini? Ni kule kujua mambo fulani, kufahamu mambo fulani, na tunapoelewa yale mambo yanatuweka huru sisi, kwa sababu tumeshakwisha kujua. Na ndio maana Yesu anawaambia wanafunzi wake, siwaiti ninyi watumwa, kwa sababu mtumwa hajui kila anachofanya bwana wake, lakini ninyi mmekuwa rafiki zangu. Maana yake nini? Mnaanza kuishi kwa uhuru ule ambao kwa sababu kuna mambo mmeyafahamu, na kwa sababu mmekwisha kujua, na kwa sababu kuna mambo mmekwisha kuyafahamu, hayo mambo mliyoyafahamu yatawasaidia ninyi kuishi katika uhuru wenu. Inakuza imani. Kwa nini? Mtu akilipokea akalisikia neno la kweli, Neno la Mungu la kweli, akaliamini lile neno la kweli, kweli inaanza kuishi ndani yako. Kweli inaanza kuishi. Haleluya. Kweli inaanza kuishi wapi? Ndani yako. Kwa nini? Ile kweli ndiyo inayotengeneza ile imani uliyo nayo. Ile kweli inatengeneza ile imani uliyo nayo. Hakuna kitu kinachoweza kutengeneza imani kisichotokana na neno. Neno la Mungu likoje? Neno la kweli. Kama imani za uongo zinaanzishwa na ile maneno ya uongo, watu wakaamini uongo na wakapotelea katika uongo huo, na wanapopotea basi wakauamini uongo, wanaishi katika huo. Sasa hapo zamani tulikuwa giza, na lile giza lilikuwa linaweza kufunika, na kama giza likiweza kufunika maisha ya mtu, yule mtu hawezi kuona anakokwenda. Lakini pia effect za giza maana yake nini? Hazikupi kuona aibu. Bwana asifiwe sana. Giza halimpi mtu kuona nini? Aibu. Nikawa natoa mfano kwamba wale wadada poa wanaovaa vinguo vifupi, au ukienda saa moja saa moja kama ana mkoba wake hapo, alafu ambaye kanguo kako hapa, lakini kadiri jinsi siku unavyoendelea anabadilisha mavazi, kwa sababu ile aibu, ile nuru ambayo ingemfanya kuwa na aibu sasa haipo. Kuna giza, wakati wa giza. Na ndio maana kuna mtu anaweza akafanya mambo ya ajabu, akifanya mambo tofauti na uhuru tulionao na imani tulionayo, manake tunaanza kugundua ndani ya mtu yule kuna giza. Haoni aibu kwa kile anachokifanya. Kwa nini? Kwa sababu ya ile giza linaloishi ndani yake. Na ndio maana Yesu anasema sisi ni wana wa nuru na sisi ni watoto wa nuru. Na kwa sababu tumeamua kuja kwenye nuru, basi kuna mambo tu yakitokea yanatupa kuona aibu. Na kwa sababu tunaona aibu, sio kuona aibu na kuyapenda, tunaona aibu na kuyaacha. Hata kama moyo unapenda lakini Mungu hapendi, basi kitu kile mimi siwezi kufanya. Haleluya. Nikibaki na Yesu nitagundua upendo wa Mungu, nitampenda Mungu na nitajua ananipenda. Basi nikibaki na Yesu atanipa Roho Mtakatifu. Huyo Roho Mtakatifu atakuwa mfariji wa moyo wangu. Haleluya. Nikibaki na Yesu, anasema katika Yohana 14 mstari wa 13 na wa 14 kwamba lolote mtakaoliomba mimi nitawapa, na uhakika kwamba huyu niliyebaki naye chochote ninachokitaka Mungu atanipatia. Haleluya. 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 Unajua madai haya, kuna wakati Eliya akadai akasema nimebaki mimi peke yangu, lakini hayakuwa madai kama haya tulionao. Amepita kwenye wakati mgumu, anaanza kujiona amebaki peke yake kama nabii wa Mungu, alafu watu wengine wote wamegeukia kwa Baali. Sisi hatuwezi kufikia hivi. Mungu ametuita sisi wote, na uzuri wa Mungu kwa hivi, watu wote walioko duniani anawaona kama watoto wake, ila tu hawajagundua ile kusudi na mpango wa Mungu wa wao kurudishwa kuwa wana tena. Baki na Yesu, baki na imani yako, baki na Yesu, baki na imani, amini, baki na Yesu, baki na Yesu, baki na Yesu, baki na Yesu. Alafu kila kitu ambacho unakitaka Yesu atakupatia. Umenielewa? Baki na Yesu katika imani hii, baki na Yesu. Mimi nilichagua, nilifanya uchaguzi. Nilipookoka nikafanya uchaguzi, nikasema nitabaki mimi na Yesu. Nitabaki kumwamini Yesu kwenye maisha yangu. Ipo siku napita leo, lakini kwa sababu niko na Yesu, vile ninavyovitaka atanipa. Ni ahadi yake kunipatia, ni ahadi ya Mungu wewe kukupa vile ambavyo unaomba. Ni ahadi ya Mungu kutendea mema kama mwana, kama mtoto.
Ni ahadi ya Mungu kukulinda wewe badala ya kujilinda mwenyewe na kujitetea mwenyewe. Ukibaki na Yesu, anasema tunalindwa kwa damu ya mwana kondoo. Sihitaji kuanza kuweka walinzi Masai mwingine hapo, mwingine Masai hapo, mwingine nani hapo, mwingine hapo, mwingine sisi tunalindwa na nguvu za Mungu. Umenielewa? Lakini maandiko yanasema tunalindwa na nguvu za nini? Za Mungu. Lakini haya yanatokea tu pale ambapo mtu ameamua kubaki na Yesu na ameamua kubaki kwa imani.